Haleluya, mtu wa Mungu,
Amen, amen.
tunamshukuru Mungu tena kwa kibali hiki kwa siku ya leo.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Mtumishi Sifa,
Amen, amen.
na tunataka kuongelea kitu kimoja ambacho kinazungumza kwamba je, unajua kinachoharibu amani ya nchi? Ama unajua kinachoharibu amani ya dunia? Unajua kinachoharibu? Hebu wajue watu wanaoharibu amani ya dunia au amani ya nchi. Ukisoma Yeremia, twende mtumishi Yeremia hapa. Yeremia 7 kuanzia mstari wa, nianze tu wa kwanza kwa sababu kuna maneno hapa tunaweza tukayapata.
Amen.
Unawajua wanaoharibu amani ya nchi? Au unafikiri wanaoharibu amani ya nchi ni wale wanaoongea kwamba jamani acheni uovu, jamani msifanye hiki, jamani mna... Wale wanaoonya, wanaoongea mambo ya haki wanaitwa wanaharibu amani ya nchi. Lakini wale wanaofanya uovu ambao ndio wanaoharibu amani ya nchi ndio ambao wanaachwa na kuonekana ni wema. Lakini wale ambao wanafanya wema wanaonekana hao ndio wanaoharibu amani ya nchi. Amani ya nchi haiharibiwi kwa sababu kuna mtu amesema yule fisadi, yule nani.
Hapana.
Inaharibiwa na wewe unayeitwa fisadi.
Ndiyo.
Kwa sababu mtu hawezi kuharibu tu kwamba hivi ameharibu eti maneno yana nguvu, yana nini, yana nguvu kwa mtu ambaye ni mharibifu.
Ehe.
Lakini kwa mtu ambaye sio mharibifu lazima amsaidie.
Lazima amsaidie.
Anasema Yeremia 1, nianze tu 8, 7 mstari wa 8. Anasema angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia.
Ndiyo.
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Kumbe watu wa kwanza kabisa wanaoharibu amani ya nchi ni wale ambao wanaongea uongo.
Ndiyo.
Huku nje wakihubiriwa, wakiwa kanisani kwao wanaanza kuongea kwamba jamani, namshukuru Mungu nimepona sana sana, muamala umeingia. Kumbe ni muongo, ni madili tu yamechongwa ili mtu aweze kupata fedha.
Nilipoombewa tu nikapata hiki. Nilipoombewa nikampata mchumba. Nilipofanyiwa hiki.
Kumbe njia ulizotumia kumpata
Tunajishughulishaga tu kama kwa sababu na mimi si nikuwa hivyo. Wewe kusema nimeombewa nisubiri nipate mchumba, au pamoja na kuombewa unaanza harakati za kupita pita chini. Kaka Bwana asifiwe.
kwa hiyo ubaki kwenye maombi tu.
Ubaki tu kwenye maombi, message za hapa na pale. Umeamkaje? Umesoma kile kitabu? Soma sana Biblia. Leo soma Zaburi ngapi? Kwa hiyo sio tu wangekuwa wanaombewa wanabaki tu hapo, nafikiri wangekuwa jamani, tuendelee.
Mimi nataka nijue tu njia hizo kwamba ukiombewa kweli unapata.
Hapana, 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 hapana. Kwa sababu kama hawa, kwa sababu nikidili moja kwa moja, kwa sababu na mimi nilikuwa natamani, nilikuwa najiona na mkosi kukaa bila kuolewa, kwanza tamaa imenizidi, mawazo mabaya, hisia chafu.
Kwa hiyo unafanyaje yani mpaka upate?
Kwa hiyo kule kukaa kaa na waza nitaolewaje, nitaolewaje, naona kama nimechelewa. Ukifika tena makanisa yenyewe yanahamasisha, yani hapite kila mtu na wake, hayawi hayawi sasa amekuwa. Kwa hiyo wewe ambaye hujaolewa, ya unajiona mnyonge, umepitwa na wakati, na mchungaji muda mwingine anasema piteni, piteni mabinti, piteni ombe. Mnaombewa wengi, unakuta mmeombewa 10, mmoja amepata kweli. Kwa hiyo wewe ukanabaki ndo ndani kakumia kwamba
Kwa anakuwa amepata yule kweli, anapataje?
bila shaka najua wote wako kama mimi nilivyokuwa. Baada ya kuombewa pale zinakuwepo message za kutuma kwa mtu ambaye wewe unaombewa, ila tayari akili nakwambia kwamba fulani nadhani yule anaweza akanifaa.
Okay.
Kwa hiyo message zinakuwepo, simu za hapa na pale, alafu salamu umsalimie kama unavyosalimia wengine. Yaani kunakuwa na kujipenyeza penyeza kwa chini chini. Bwana Yesu asifiwe, usiku mwema, umeamkaje, umekula, soma Biblia.
Umekula unamuuliza ni mtoto wa mtu au unamuuliza nani?
Unakuwa mmeshindaje?
Ni kaka yako au ni anakuwa
Kakako wapi? Kijana ambaye unaona kwamba huyu anaweza akaja pengine ndo aje anioe. Kwa hiyo unawekeza tu mapema. Kwa nini ujana sasa? Kwani sasa ulikuwa unafanya nini tu kutokea asubuhi? Si nafanya hivi. Yaani hapo nakuta zinakuwa njia hizo hizo, njia hizo, njia hizo. Mpaka wanakuja kuoana, anasema ni Mungu amefanya, kumbe hamna cha Mungu amefanya.
Na baadaye kuja kuona kwamba sio Mungu alifanya, ni yale matokeo baada ya kuoana. Ndoa nyingi sasa zinafungwa kwa sherehe kubwa, harusi zinafungwa kwa vurugu nyingi sana, magari mtaani yanapita kwa nguvu kubwa, lakini baada ya muda ndo hao wanauana, ndo hao wanachinjana, ndo hao wanakuja kusalitiana vibaya, ndo hao baada ya muda anaanza kusema haraka zangu zimeniponza, ningekuwa sijaoa huyu mke huyu naona hatuendani, ningekuwa sijaoa ningemoa fulani, ningemoa fulani. Kumbe angekuwa Mungu asingekupa mke ambaye unakuja kujutia. Jamani.
Tunazungumzia nini hapa? Tunazungumzia kwamba je, unawajua wanaoharibu amani ya nchi?
Ehe.
Kwa sababu mtu ukiongea ukweli wanakwambia unaharibu amani ya nchi.
Ndio.
Kumbuka haya maandiko yameandika hapa. Munasimama kwenye nyumba ya Bwana na kuanza kushuhudia vitu vya uongo, vitu ambavyo hamjatendewa kabisa, ila kwa sababu kuna dili na kuna kitu nakitafuta, ama kuna matangazo unataka ukajitangaze kwamba nini, I'm single, I'm nini, I'm super single nini.
Ndio. Hata ndio. I'm super single. Unasema mimi ni single. Bwana Yesu, ukikaribishwa tu kanisa, kwanza karibishwa kanisa lolote, wakisema karibu wageni mjitambulishe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, ongeleni na kazi ya Bwana.
Amen.
Mimi naitwa Sifa Bujune, nimetokea Karagwe, Bushangaro, Kagera, ni binti sijaolewa na nimeokoka nampenda Yesu.
Bushanga.
Lazima pale useme ni binti nampenda Yesu. Kwa hiyo kumbe ile kusema ni binti unakuwa unatangaza kwamba vijana mjue mimi ni binti.
Kwani mtu akitaka ndo utambulisho. Kwa ndo utambulisho tayari.
Ndio umejitambulisha hapo.
Watu wa Mungu, tunaongea nini? Wanaoharibu amani ya nchi ni wale wanaotekeleza uovu, sio wanaoongea kuonya uovu.
Ndio. Hapana.
Kwa sababu unakuta akiinuka mtu akianza kuonya uovu unaoendelea makanisani, unakuta unahukumu, usihukumu, usifanyaje, utafikika pewa adhabu. Kuongea kumuonya mtu sio kumpa adhabu.
Hapana, hapana.
Lakini unakuta mtu anakimbilia, oh, usifanye hivi, oh, usifanye hivi, nini?
Unajua umeokoka.
Wakati wanaoharibu amani hiyo ni watu ambao wanatekeleza uovu.
Ndio.
Yule anayefanya uovu ndio mharibifu mkuu sana.
Kabisa kabisa.
Yaani afadhali hata anayeongea huyo unaweza ukasikia maneno yake mawili matatu, kwa sababu hata Biblia imesema paza sauti yako, usiache, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
Ndio. Ndio, ndio. Amina. Dhambi yao.
Waambie watu wangu makosa yao.
Ndio.
Sasa wanaposema waambie makosa yao, mtu akipaza sauti aseme tu kwamba jamani, hapana, hii mbinu iliyokuja hii ya ukusanyaji hii ni nyingine kabisa. Oh, una hukumu ya nini? Jamani, hii mbinu iliyokuja ya kunengua viuno hii sio hii. Ah, nini na nini. Lakini msijue kwamba wale wanaofanya uovu ndio wanaoharibu amani ya nchi.
Ndio. Amani. Ndio, ndio.
Biblia inasema watu wanasema amani amani, wakati hapana amani.
Kabisa.
Amani haipo, haipo. Watu wanaumia chini kwa chini, kwa sababu utakapotaka kuzini na mtoto wa mtu, yule mzazi hatapenda.
Hawezi, hawezi.
Yaani hawezi kupenda ukizini naye, kwa sababu unakuwa umemharibia maisha.
Alafu kitu cha kushangaza, wazazi wengi ambao wanakuaga wauni wauni, yeye ukithubutu kutembea na mtoto wake, yani akimjua mtu anayemharibu mtoto wake, anaweza, yani wanachukuaga hatua kali sana.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe na yeye itakiwa achukuliwe, yeye anavyoharibu watoto wengine anaona ni sawa, lakini yeye watoto wake kuharibiwa anaona sio vizuri, sio sawa.
Kweli.
Anaanza kuwafukuza wale na kutamani kuwa sema mnamharibu mwanangu, nitawachoma mimi, nitawaharibu vibaya.
Wanakuwa na matisho.
Anakuwa mkali.
Unawajua wanaoharibu amani ya nchi ni wale wanaotekeleza uovu.
Ndio.
Kama hapo ulipo unaniangalia na unatuangalia, alimadamu unafanya kitu kiovu, ujue wewe ndio mharibifu wa amani ya nchi.
Amen. Ndio. Kabisa.
Sisi tungetengemaa endapo mawazo yetu yote yangekuwa mamoja, yasingekuwa yanafikiri maovu maovu, yasingekuwa yanafikiri mtu vibaya, yasingekuwa yanatoatoa rushwa, yasingekuwa yanafanya ufisadi, hapo amani ya nchi ingekuwepo.
Ndio. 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 Kabisa.
Haiwezi kawepo amani ya nchi kama kuna mtu fisadi, kama kuna mla rushwa, kama kuna mwizi, kama kuna kibaka, kama kuna malaya, kama kuna mzinzi.
Ndio.
Hapawezi kuwa na amani hata siku moja, kwa sababu mitazamo inakuwa ni tofauti kabisa.
Hapawezi, hapawezi kabisa. Kabisa kabisa.
Huyu anawaza kaibe, huyu anawaza kazini, huyu anawaza, mtapishana mawazo.
Ndio.
Ukisoma Marko 7 kuanzia mstari wa 20 anasema hivi, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, fisadi, kijicho, Matukano, kiburi, upumbavu.
Ndio. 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 Amina. Ndio. Ndio. Amina. Upumbavu.
Biblia ina uwezo wa kuelezea.
Alafu ukimwambia mtu umefanya upumbavu, eti umehukumu.
Umehukumu, unahukumu wewe, unasema mtu anasema upumbavu, hakuna. Inazungumza hapa Biblia inasema kinachomtoka mtu, kinachoharibu amani ni kile unachokifanya. Kama alipozungumza hapa kwamba kwenye moyo wa mwanadamu vimejaa vitu vya aina hii.
Ndiyo.
Na alimadamu vimejaa vitu vibaya vibaya, yule atakayefanya vitu vyema huyo hamwezi kupatana hata siku moja.
Kabisa.
Na haiwezekani mkaendana hata siku moja.
Kabisa.
Kwa sababu anasema humo kwenye moyo wa mwanadamu mumejaa mawazo mabaya.
Ndiyo.
Sijajua unamwazia nani hapo ulipo, ila mawazo mabaya.
Mabaya.
Sijajua unamfikiria nani, ila mawazo Mabaya.
mabaya.
Mawazo mabaya ni yale yanayoleta majuto, sio na mawazo mabaya kwamba nikamwambie jambo hili analofanya ni baya ndo mawazo mabaya.
Ndiyo.
Jambo litakalomfanya mtu awe na majuto.
Au wewe uwe na majuto.
Au wewe uwe na majuto.
Ndiyo.
Mawazo mabaya, uasherati. Unakuja wivi, uuaji. Hapa kuna fitina kati ya huku na huku, huyu na huyu anafikiri hichi na hiki na ikamfanyie hivi na hivi, alafu nasema jamani tutulie, tuna amani, yani tuna amani. Ikitokea mtu ameongea jambo jema, au huyu ndo anayeharibu. Haribu mtu yule ambaye ameongea hapo. We unayetekeleza kitu chochote, iwe mwasherati, iwe fisadi, iwe mwizi, iwe ni we unayetekeleza mambo kama hayo, wewe ndo unayeharibu, unatifua tena kabisa.
Kabisa.
Afadhali ungekuwa unaharibu angalau yani hata kwa kubalance, wewe ndo unatifua kabisa.
Ndio.
Kama ni kushika kisu, wewe ndo umeshika kabisa kisu. Anasema uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi na ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, kijicho.
Kijiji.
Wewe unafikiri angalia jicho zuri, unamwangalia mtu vibaya, sijui kuigiza vile vijicho ambavyo mtu anaweza kangamwangalia mtu vibaya, unakuta anamwangalia mtu vibaya. Wewe hapo Biblia inakwambia ni wewe mtu mwenye mambo kama hayo unafanya kitu kibaya chenye machukizo makubwa.
Amen.
Anasema matukano, kiburi na upumbavu.
Ndio unayevuruga amani.
Wewe ndio unayevuruga amani ya nchi.
Ndio.
Kama tukitaka kuwakamata watu wanaovuruga amani ya nchi, basi ni watu wenye tabia kama hizi.
Ndio. Kabisa.
Hivi uzinzi, wewe uzinzi unautazamaje?
Ndio.
Yaani kwa mfano kwenye mchango wa kuharibu amani ya nchi, uzinzi unautazamaje? Kwa sababu kwenye uzinzi hapo mtumishi hajakosekana, wabunge wapo, mawaziri wapo, iwe sijui wachungaji, iwe maaskofu, iwe asiye na mali, maskini kabisa, au tajiri, walimu mashuleni, iwe maaskari, iwe sijui nani.
Uzinzi ndio. Hawakosi. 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 Walimu mashuleni,
Yaani hii kitu ni wote, haijamkosa mtu. Wewe unazungumziaje hapo kuhusu uharibifu wa amani ya nchi kupitia hiyo uzinzi ambao umeandikwa hapa?
Kabisa kabisa. Kwanza maandiko yenyewe yamesema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo nikianzia hapo kwamba kitendo cha kuzini tu mtu anakuwa tayari akili zinakuwa zimefyatuka, kwa sababu mimi najaribu kuangalia kwamba vile ambavyo akili yangu ilishikwa na tamaa, ndani naonekana ni kama ni mtulivu, ni kama ni mlokole, ni mstaarabu, na vile ambavyo ananisifa ameokoka, dada nampenda Mungu, nampenda Mungu, ila ndani najijua kwamba mimi ni malaya, mimi ni kahaba, yani majina yote ya kimalaya yananifaa, ila nje ukiniona nione kama ni mtu ambaye ni mtulivu sana. Sasa hiyo amani inakuja kuvurugika wapi? Kwa sababu vile zinaa itakwambia kwamba ukimpata yule utajisikia vizuri, ukimpata utajisikia vizuri. Kwanza zile harakati za kutafuta umpateje yule mtu tayari unatafuta wewe ukose amani na yeye umkoseshe amani.
Ndio.
Ukose amani na yeye.
Kwa hiyo ukizini unakosa amani.
Kujizini tu hali unajikuta mimi vile nikimaliza kujizini ilikuwa natamani kwanza nasema Mungu sirudii tena, yani nikirudia uniue, unichome, unichinje. Sasa hapo niko peke yangu, nakosa amani, nakosa na usingizi kabisa.
uko peke yako lakini unakosa amani.
Sema hivi kwa hiyo mimi nitaendelea kuishi hivi? Alafu nikilala tu kidogo naota ni kama nimelala na mwanaume, nimezini kabisa. Hapo nafurahia hiyo ndoto. Yaani nikiamka naona mbona huu ni upumbavu sasa? Mimi mlokole sasa, mlokole gani hapa? Sasa zile harakati, yale mawazo baadaye yanavyozidi kuwa makubwa, ile kutafuta sasa nitazini na nani, nampata wapi, nampata wapi? Sasa kumbe ni vile ambavyo nimevurugika, natamani na wengine na wenyewe nao nikawavuruge hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa najiuliza sasa, nasema kama mimi naye jizini, tunasema nauli ni 200 au hamna nauli, kwa sababu mapambano yakiwa makali unakaa chocho, unamaliza shida yako, ila bado unajikuta moyo unauma.
Amna. Bure.
Hii hali mimi mpaka lini? Hizi alafu sasa zaidi zaidi Ile tamaa ambayo nilikuwa nayo, nakuta leo nimempenda huyu, kesho nimempenda yule, kesho nimempenda yule, kesho nimempenda yule. Kuna chokijua hata mtu ukifanikiwa kuzini naye, bado ukimaliza pale unakuwa huwezi kuridhika naye.
Oh.
Kwa hiyo lazima hapo uvurugane, kwa sababu baada ya kumpata huyo mtu unaona sasa kuna nini cha ziada nimepata? Mbona ni kama
Kwa unakuta ukizini unavurugika wewe, alafu tena pia unaenda kumvuruga mtu wa pili, alafu yule pia anaenda kuzini pia kwingine, anamvuruga tena.
ehe, na mwingine na mwingine kwa sababu bado hapati utoshelevu.
Kwa anaenda kuvuruga tena.
Yaani anaona anajiona mbona ni kama huyu hajatosha, anavyoenda kumtafuta mwingine tayari naye anatafuta kwamba Diamond aliwahi kusema, akisema walivyokuwa wauni wauni huko Tunduma, kuna dada alikuwa mhuni sana mpaka walimeweza kuzini na yule kijana akamtemea mate. Yaani akabanja akasema ulipumbavu hili, nimenipotezea gharama zangu nyingi. Sasa huyo ni mmoja kati ya wengi. Huyo ni mmoja ambaye yule binti hakusema. Yule kijana alivyotoka ndo akawa anatangaza kwa watu, na dada yule akakosa ujasiri. Kwa ni dhahiri kabisa kama baada ya kumpata mtu ambaye ulikuwa umemfukuzia kwa gharama kubwa, lazima mwili hauwezi kutosheka. Yaani hakuna mtu unaweza kuona kwamba huyu anatosha.
Wanaovuruga amani ya nchi ukiwemo na wewe mzinzi.
Ndiyo. Amina.
Biblia imekuandikia unayevuruga, sio mtu anayeongea ukweli, na huo ukweli sio mtu anayekuambia maneno yenye kukusaidia.
Hapana. Ndiyo.
Wewe unayetekeleza mambo kama hayo ndio mharibifu wa amani ya nchi, kwa sababu uharibifu unatokea kwenye moyo wa mtu.
Amina. Ndiyo. Amen.
Ukishaenda kutekeleza kwa mtu mwingine, tayari yule pia
Umemwambukizia uharibifu wako.
umemuongezea pia uharibifu wako.
Ndiyo.
Kwa unaenda kutifua mara mbili yake, na yule anaenda kwingine anaenda kutifua, mwingine anaenda kwingine unatifua.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale wanaotekeleza maovu ndio wanaovuruga amani ya nchi, na wala sio mtu mwema anayeongea kitu chema.
Ndio wanaovuruga amani. Ndiyo.
Hapana, yule anayetekeleza.
Huyo anakuwa anasaidia.
Ukisoma Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 2 anasema hivi: na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi watafuata ufisadi wao.
Ndiyo.
He, ogopa hapo, taja ufisadi. Unakuta yaani unakuta mtu mpaka jasho linatoka.
Usiseme huko.
Achia siasa.
Acha, hujaokoka.
Wewe ongelea injili ya kwenda mbinguni.
Kwanza useme siasa. Hubiri Yesu.
Sasa Biblia iliandika habari ya ufisadi hapa. Tunashangaa kwamba kwa sababu ya ufisadi mwingi kuenea na njia ya haki itatukanwa sana, kwa sababu ya mambo maovu kujiendekeza, ufisadi mwingi kwanza kuendekeza.
Ndiyo.
Umeshazoea kuna iba 200,000, unakuja 300,000, milioni, bilioni, trilioni, basi unakuta ni mzoefu kabisa. Alafu akitokea mtu ambaye ataongea kitu fulani chenye kuhamasisha watu tujengane wote tufaidike, unakuta lolo jasho mpaka linakutoka, unajisikia vibaya, unasema anavuruga, anaongea nini huyu?
Anavuruga amani ya nchi.
Mbona anaongea takataka huyu? Jamani jamani, oh, sifa umemsikia yule?
Nimemsikia. Ashughulikiwe jamaa, ashughulikiwe. Anavuruga amani yetu bwana. Akaniambiaje mimi mzinzi? Ni mzinzi kweli, anazini kabisa. Lakini akanitaje mimi mzinzi?
Mimi ndo nilisema kwamba kila mtu angepewa jina lake analoliishi, sio unalolitamani.
Ndiyo.
Kila mtu angepewa jina lake analoliishi.
Ndiyo.
Kama ni mwizi, jitokeze wazi wazi, jitangaze, jamani mimi yani mimi ni mwizi.
Sema mimi ni mwizi.
Kama ni malaya, jitokeze, sema mimi jamani ni malaya.
Sana.
Na sisi tuwe tunakupa, kwa sababu ni jina unalipenda hilo tu, tunakuita hivyo malaya.
Ndiyo. Amen.
Kwa sababu kila mtu anayetaka kuiokoa nafsi yake angejitahidi sana ajilinde, asiingie huko.
Ndiyo.
Na uwezi peke yako isipokuwa uko na Mungu, au unataka kumcha Mungu wa kweli, na sio Mungu wa kwamba tangulia kutoa kwanza.
Amen.
Ni Mungu ambaye anatangulia kwanza kusafisha.
Anakusaidia kwanza. Ndiyo.
Akishakusafisha, hapo ndo za Mungu, basi ngoja nije nikutolee wewe uliyenisaidia siku nyingi sana, nimekuja Mungu nikutolee hiki.
Amen.
Lakini watu wanaoharibu amani ya nchi, kwa nini siku hizi kimepinduliwa? Anasema Petro hapa kwamba na wengi watafuata ufisadi wao na njia ya kweli itatukanwa kwa sababu ya mambo mengi. Ukishasema hivi unahukumu, ukishasema hivi unahukumu. Kwa sababu hiyo watu wengi wataanza kutukana njia ya kweli na kuanza kuiacha njia iliyo, yani kuanza kufuata njia ya uongo na kuiacha njia ya kweli.
Na kuiacha njia ya kweli. Si imetukanwa tayari?
Sasa mambo mengi ambayo yanafanya Ufisadi mwingi udumu sana ni huu ambao tunauzungumza hapa, kwamba wewe unayevaa kimini hapo nje ndio mharibifu wa kwanza wa kuharibu amani ya nchi, kwa sababu wewe umejivalia ndio na kanguo kako unakapenda, ni vizuri tu kabisa unakapenda.
Ndio. Kabisa. Kweli. Sana.
Umetoka nyumbani kwako unakwenda wapi? Unaenda huko kutembea ama unaenda kufuatilia bidhaa zako, na wewe unatembea hivi.
Ndio.
Wewe unaharibu amani ya nchi kwa sababu kuna kijana atakuona, kisha kuona naanza moyo ti ti ti, mimi nitampataje huyu? Umeharibu amani ya nchi. Wewe ndio unatakiwa ukamatwe kwa sababu unakuwa umeharibu amani ya nchi. Kwa sababu mioyo haichagui, inadunda mioyo yote. Yaani haijalishi ni kiongozi nani, mioyo inadunda yote.
Kweli. Kabisa.
Sasa tuna hata unajua tukizungumzia habari za nguo fupi, mtu mwingine anasema waongo bwana, hata wenye nguo ndefu ndo wazinzi kabisa. Wanazini sana hata wenye nguo ndefu, lakini afadhali haimchokozi mtu kwa mapema kuliko wewe ambaye ukivaa uchi uchi, wewe ndo kabisa wewe unasema niko sokoni hapa kwa ajili ya kuharibu amani ya nchi.
Kweli kabisa, kweli. Ndo natangaza biashara. Ndio.
Sasa watu wa Mungu tuseme kwamba vitu vibaya vingi hivyo ndo vilivyo na mchango mkubwa wa kuharibu amani ya nchi, na nchi ikiharibika basi Mungu ni rahisi sana kuipiga hiyo nchi.
Ndio. Kabisa.
Nilikuwa napenda sana msemo wa Magufuli, anasema tu jamani, mimi naomba nitende haki ili hata nikifa Mungu wangu akanihukumu, malaika wakanipokee.
Jamani.
Nilikuwa namuelewa sana, yani kwa sababu alikuwa wazi tu anajiongelea sana.
Amina.
Mimi yani bora tu yani nitende hivi hata nikifa iwage.
Ndio.
Ni kweli, kwa sababu hata ufanye umalaya ukae kimya unakufa.
Utakufa.
We ambaye utakayejilinda utakufa.
Ndio.
Ni afadhali ukafa katika njia njema kuliko ukafa katika njia mbaya yenye ufisadi, yenye uharibifu wa amani katika nchi.
Amina, amina. Ndio, ndio.
Kama ni watu wa kuwakamata, ni wanaoposti picha za uchi, ni wanaocheza miziki ya ovyo ovyo kwenye magari, mabasi humo, wanaotuwekea picha za ovyo ovyo zile za kunengua viuno wakati tuna watoto humo humo, wale wanaoweka sijui mapicha yanasema ya ex, sijui wanaofanya nini, yani hao ndo waharibifu wa amani ya nchi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Sana, sana, sana.
Kwa sababu unapompa mtu kitu fulani, hebu angalia picha hii, yani huyu unamwambia hebu nenda katekeleze, wewe ni mshawishi wa kwenda kuharibu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba labda una neno mtumishi la kumalizia.
Mimi sina maneno mengi, ila niseme tu kwamba tukipambana wote kutenda mema, yani sema inakuja ugumu unakuja kuonekana pale mtu amefanya maovu mengi sana mpaka anaona kwamba mi Mungu hawezi kunisamehe. Kwa hiyo anajibariki kwenye maovu hayo badala ya kutafuta pale pale tu alipogundua kwamba hapa nimekosea au maisha nayoishi sio mazuri, na kitendo cha kujijulisha kama maisha nilionayo ni magonjwa haya au matatizo mfululizo yanayoendelea kunikabili, basi hapa tu nilipojua niweze kugeuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakuja moyo wa kusema kwamba mimi Mungu hawezi kunisamehe kama mimi nilivyokuwa nimejibariki kwenye huo uovu wa kujizini. Nilivyoona maziwa yanataka kukatika, miaka 3 sasa yanauma, hayana mpango wote wa kupona. Basi nikawa najibariki nasema hata niendeleage tu kujizini, kwa sababu kama Mungu kunisaidia kuniponya angekuwa ameshaniponya. Nimetulia, sijaacha, nimeacha kujizini hajaniponya. Nimeacha, nimetulia tulia, navumilia mwezi sijizini, tamaa inainuka sijizini, bado hajaniponya maziwa. Basi niendeleage tu hivyo hivyo, niendeleage tu hivyo hivyo.
Naendelea.
Lakini kumbe bila kujua kama Mungu nilimkosea sana, nilikuwa mwovu sana, mawazo yale yalikuwa mabaya sana. Basi baada ya kugeuka tu mimi na kukubali niache huo uovu na kuacha na maovu mengi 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 mengi, muda tu hautoshi. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sasa maziwa yangu yamepona. Kwa hiyo hata wewe popote ambapo utasikia mtu anayekukumbusha kama unachokifanya sio kizuri, huyo mtu usimchukie. Tafuta kuanzia hapo hapo ulipoambiwa kwamba unachokifanya sio kizuri, basi tafuta kubadilika kuanzia hapo kwa uovu wote ambao umeufanya. Ni Mungu wa rehema, ana uwezo wa kumsamehe mtu yeyote kwa makosa yoyote, kwa uovu wowote na kwa mabaya mengi ambayo unakuwa umewahi kufanya, lakini Mungu anaweza kukusamehe kama alivyonisamehe mimi. Amen.
Amina sana.
Amina, amina.
Basi mimi nikwambie kwamba kama unataka kuituliza nchi isiwe na uovu ama isikose, yani kama unataka kuituliza nchi iwe na amani, basi pambana sana, usifanye wizi, usifanye uasherati, usifanye umalaya, usifanye nini ufisadi, usifanye nini upumbavu, usifanye kiburi, kijicho.
Ndiyo. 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 Ufisadi. Ndiyo. Ndiyo. Usiwe wamesema na kijicho.
Hapo ndo utaituliza nchi isiwe na yani utaituliza nchi iwe na amani.
Ndiyo.
Lakini nje ya hapo, yeyote unayefanya mambo kama hayo, haijalishi unavaa suti gani yenye bei kiwango gani, alimadamu unashiriki mambo kama hayo, yani wewe akili inakuwa imepungua ama hamna kabisa, kwa sababu unaharibu amani ya nchi.
Ndiyo. Hapana, hapana. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.